Wenzetu watu wengi wanarudi makwao, lakini tunazungumzia kabila la Wachaga kwa sababu wengi wao wanaenda sana.
Kabila Wachaga tayari.
Miongoni mwa mambo ambao wanayafanya sana mwezi huu wa 12 ni kupeana majukumu ya kunyanyuana.
Ndio. Bana wewe utamnyanyua fulani.
Ikifika kama kuna kijana kwenye ule ukoo, sio familia, kwenye ukoo ambaye anaonekana ameyumba, anaitwa, anakabidhiwa kwa mtu.
Kwenye ukoo. Ndio, ndio. Njoo. Okay.
Kama anasikiza mchungu bana, huyu pale Dar es Salaam usimwache, tutakuuliza mwakani wewe.
Mpaka tukirudi tena.
Kwa ukifika mjini huku unakuwa una msaada. Ndio, yani ndio maana unashangaa kwenye biashara wanapeana sana support.
Wachaga.
Sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja tu, ni vikao, mipango, mipango.
Sasa hii ujue mjomba, tunahitaji hii ndio siri ya Wachaga kufanikiwa.
Siri ya Wachaga kufanikiwa, wanasapotiana sana.
Yaani huo ndio ukweli.
Wanasapotiana sana.
Kwa wale jamaa tu
Pamoja na hiyo kulewa na nini, lakini wakikaa kwenye vikao wanasemana kwenye ukweli kwamba wewe haiwezekani, mchungu upo mjini, mtoto wa mdogo wako yuko pale pale, hana maisha na wewe una maisha,
wanaanza na umsaidii.
Naona maisha.
kwa nini?
Lakini ukija huku kwa wenzangu, rafiki zangu, watani zangu huko wapi? Wenyewe ndio kwanza wanafurahi. Wakikuona wewe hujafanikiwa, wao wana hela.
Wanafurahi.
Wanafurahi vizuri kabisa.
Kuna sehemu pale mjini Posta pale. Sijui kama sienda siku nyingi, lakini zamani kulikuwa kuna hao mafundi viatu hawa washona viatu zaidi ya 10 wa familia moja, ila huwezi kujua.
Ndio. Washona viatu ndio. Wametulia. Ndio.
Wamekaa mmoja Posta mjini katikati, mwingine amekaa kwa nyuma ya hoteli fulani kule.
Hapa mmoja pale.
Lakini ukifuatilia, nilikuwa nawauliza, alikuja mmoja
Akasema
akawa anaona fursa, anaita wenzake, bwana, mtoto wa mama mdogo mlete, mtoto wa shangazi fulani mlete.
Sema umesikia mjomba?
Njote ukote.
Wakawa wako pale mjini wote wanasapotiana,
Kama sasa
Kwa wakawa wamehodhi kile.
wamehodhi mji.
kinachowabadilisha siri hiyo ya Wachaga kufanikiwa na watu wa rafiki zangu wa Kigoma ni kitu kidogo sana. Wa Kigoma sasa muda kurudi kule mbali sana. Yani mbali, unajua kule masafa. Kwa hiyo wanachofanya wao wanaitana.
Mwisho wa reli.
Shasikia wakina Muha pia. Akishapitisha vyombo hivi nini, asema siwezi kufanya mwenyewe.
Ndio.
Anamuita mwenzie, bwana njoo na wewe.
Njoo huku.
Anyway, lakini kiufupi mjomba, nimeenda kwa Meku hayupo, nikaenda kwa Kimario, nikaenda kwa Masawe, nikaenda kwa Urasa.
Shaondoka. Wote hawapo. Mtei umemkuta?
Mtei sijamkuta.
Hawezi kuwepo mjini.
Tena shangaa Mtei wewe uko hapa.
Hawezi kuwepo.
Hata huyu anaondoka wiki ijayo.
Bwana mjomba kweli, maana shangaa Mtei yupo hapa. Mtei
Yes, anaondoka wiki ijayo.
Yaani nikipita getini pale walinzi wote wananiuliza, "Wewe vipi bana?"
Vipi?
Mimi nipo ndugu zangu, vipi jamani?
Wino nzito.
Haya bwana, tuangazie yaliyoandikwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo magazeti na mitandaoni pia ametokea mengi, lakini ni wakati tunamaliza maliza hapa niliwasikia mkizungumza kuhusiana na issue ya Trump na masuala ya uingiaji wa Marekani.
Ndio.
Tanzania unajua imetajwa kwenye ile ripoti, Imetajwa na imetajwa kwenye lile kundi la pili la zile nchi ambazo na zenyewe pia zinatazamwa kwa sababu zina idadi ya watu ambao wapo kule wame overstay.
Ndio. Yes, wapo. Kubwa na hawataki kurudi.
Maana ndugu zetu mnaoenda Marekani
Umekaa kwa kipindi kirefu.
Wamepitiliza.
mnatuponza sisi ambao tuna mpango wa kwenda hivi karibuni.
Mchungu alikuwa tayari anaandaa vitu vyake hapa.
Rudini kwanza, rudini sisi tuende. Kwa jana Tanzania imefafanua, kama utakuwa na ile taarifa karibu hapo, imefafanua vizuri kuhusiana na nini ambacho kimetokea, kwa nini tumetajwa pale kwenye yale mataifa ambayo Marekani na yenyewe pia inayatazama kama mataifa ambayo hawataki watu wake wawepo tena kule kwa wingi au waingie, na wameweka sababu.
Ndio.
Unajua sababu ndo zilikuwa zinachanganya.
Yes, sana sana.
Unajua hizi sababu zisipowekwa wazi, na bahati mbaya sana wenzetu Marekani wanaziandika kwa lugha ya kwao, sisi Tanzania kwa sababu hiyo lugha pia ni mpaka huo umeibobea, tunaamua kupotoshana.
Kidogo kila mtu anasema cha kwake.
Lakini kila mtu anasema cha kwake. Lakini jana niliona taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ikifafanua vizuri tu nini ambacho nataka nikutafutie hapa.
Ndio. Wanasemaje? Nitafutie taratibu, yani taratibu kabisa.
Nataka nikutafutie hapa taratibu tuweze kuisoma. Lakini magazeti ndo taarifa ambayo pia na yenyewe amekuja nayo. Mwananchi nimeona ameandika kigingi cha Trump kuingia Marekani, atangaza kudhibiti udhibiti mkali wa visa, makundi haya kuathirika zaidi, serikali yatoa kauli kidiplomasia, waeleza athari, na wataka pia watu wawe makini waliopo kule.
Okay.
Unaona, ngoja nitakutafutia hapa vizuri.
Kwa uchache wake ni kwamba kupitia taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambayo ilitolewa jana Disemba 17.
Hii hapa ndio.
Sawa bwana, inasema Tanzania
Kwenye hii taarifa wameweka sababu.
Okay.
Wanasema kwanza, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya serikali inapenda kufahamisha umma kwa serikali ya Marekani imetangaza kuweka Tanzania katika kundi la nchi 15 ambazo serikali hiyo imedhibiti utaratibu wa visa, yani partial restriction za kuingia nchini humo. Taarifa ni ndefu, lakini wameandika taarifa hiyo imeonyesha kuwa Tanzania ina kiwango cha ukaaji wa zaidi ya muda cha asilimia 8.30 kwa visa ya B1 B2, yani biashara na utalii, na asilimia 13.97 kwa visa ya F, M na J, yani wanafunzi, mafunzo ya ufundi na programu za kubadilishana.
Ndio.
Kwa hiyo sababu kubwa ambayo imefanya Marekani kututaja kwenye hapo ni kuwa na watu wengi ambao wapo kule wame overstay.
Ndio. Overstay, yani mtu amepitiliza katika kibali
Kwa muda mrefu.
Hizo nyingine zilikuwa zinazungumzwa huko mitandaoni ni mitandao.
chake. Hizo sasa za mitandao ni kawaida kusema.
Hizo ni mitandao. Lakini taarifa ya serikali imetoka na imefafanua vizuri tu hilo.
Jomba, unamzuia mtu kusema ya kwake mchungu.
Lakini mimi
Sasa kwenye hii taarifa wamesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendeleza mazungumzo ya kidiplomasia na serikali ya Marekani yanayolenga kupata muafaka kuhusu swala hili kwa maslahi ya wananchi wote.
Inafanyaje?
Aidha, serikali inawahimiza Watanzania wote wanaosafiri kwenda Marekani kuzingatia kikamilifu masharti ya visa wanazopewa ili kuepuka athari kwao binafsi na kwa taifa kwa ujumla.
yes, nilikuwa nasema kwamba ukitazama kwa mfano sera nyingi za Trump, kuna ule mpango wake ambao ulikuwa unaitwa Gold Card. Kulikuwa kuna green card na gold card ambao ulikuwa unatakiwa ulipe milioni 5 kuweza kuingia Marekani.
Na gold card. Naikumbuka ile.
Unakumbuka aliweza kuintroduce moja ya zile wanasema executive order za kirais alisign.
Introduce.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo vile vile wa sera za Trump kuhusu Afrika na zile nchi ambazo kimsingi zinaendelea. Na tulikuwa tunasema hapa asubuhi ni kwamba unajua Trump anachokifanya ndio kile ambacho alichokiahidi. Yaani kile ambacho alichokiahidi kwenye kampeni ndio kuja kufanya sasa hivi,
Ndio anakifanya.
Sasa hivi
ikiwemo swala zima la uhamiaji. Na sasa hivi alikuwa anazungumza hapo, alikuwa anatoa hotuba ya kuelekea mwaka 2026 Christmas, vile vile anawatakia heri wa Marekani.
na kuhusiana na Christmas.
Amezungumza vile vile swala zima la uhamiaji kabisa na namna ambavyo kama serikali yake imeweza kudhibiti kile ambacho anachokiita yeye uhamiaji haramu.
Amerika amegandamizia.
Sasa of course serikali nyingi zinafanya mazungumzo ya kidiplomasia, lakini vile vile lazima tuweze kuelewa huo mtazamo mpya. Mtazamo mpya wa Marekani dhidi ya dunia, mtazamo mpya wa Marekani dhidi ya sera mambo ya nje.
Kwa hiyo mjomba, tumekubaliana sasa kwamba hizo za mitandaoni kwamba yaliyotokea,
Hapana. Hapana. Mimi siku hizi nimejichagulia sana kutokukaa sana, kukaa sana.
ndio maana
Kuna vyanzo vya taarifa.
Vitu vya taarifa nimejichagulia vichache sana.
unamtafuta.
Chache mno kwa sababu vichache sana, vyanzo vichache sana nimejichagulia siku hizi kuifuatilia.
Kwa hiyo bana, hizo mambo
Kwa sababu
Usiangalie kila kitu.
usiangalie kila kitu.
Hiyo ni principle.
nimegundua kuna baadhi ya mambo nadanganywa.
Unadanganywa, usiangalie kila kitu.
Jamani, msiangalie kila kitu. Maana kuna wengine walikuwa wanasema bwana
Lakini nadhani ni kutokuelewa. Jana nimeisoma ile taarifa ya Marekani. Inaeleza haya haya ambayo serikali imefafanua jana.
Na ndio mimi mwenyewe nimeona hivyo hivyo.
Sasa nikasema kwa nini mtu anaamua tu
Na tamko la serikali inasema kwamba mazungumzo ya kidiplomasia yakichukua nafasi kama yale masharti yakizingatiwa, hali itakuwa kama
Kubadilisha. Yanaendelea.
Hali itakuwa
Kama
kawaida.
kama kawaida.
Yes.
kawaida. Sasa wewe taarifa yako hiyo mchungu umeitoa wapi?
Ipi sasa?
Hiyo ya kwako ya kwamba
Ile ile kwa ile nani? Wewe umeitoa wapi ile?
Ipi hiyo? Mbona mnanitisha jamani?
Hujaelewa? Tuondoke mjomba.
Sasa bana, kwingineko ipo taarifa ya kusikitisha kidogo. Jana pale Moshi kulikumbwa na janga la familia moja kupoteza watoto wawili.
Moto.
Ajali ya moto ambayo ilitokea ndani kwenye nyumba moja ya Tanzania mwenzetu, hapo watoto wake wawili walikuwa ndani na wazazi pia na wenyewe wameathirika. Watoto walifariki wawili, lakini wazazi wenyewe wamepata majeraha. Nimeona watoto wawili wateketea, wazazi walazwa. Hii ni Moshi. Watoto wawili anaitwa Giriel Shayo na Leon Shayo wamefariki dunia baada ya kuteketea kwa moto ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi, huku wazazi wakilazwa kutokana na kupata majeraha. Magazetini imeandikwa, lakini pia hata kwenye mitandao, kwa mtu ambaye anatazama EATV kwenye mitandao yetu pia imewekwa.
Atakuwa amekutana nayo. Ndio.
Ni taarifa fulani ambayo ilikuwa inasikitisha kweli kweli.
Na umakini. Mimi tuwe makini sana kwenye sababu bado chanzo hakijatajwa ni nini, lakini tuwe tu makini kwenye hizi nyumba ambazo tunatumia vifaa vya umeme na nini.
Kwa siku tatu hizi tumesoma habari za matukio ya moto takriban mawili hapa. Sio? Jana nilikupa taarifa kuhusiana na kufariki kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amefuata hela za vikoba, moto ulizuka hivyo.
Yes. Ndio kwa koba, yes.
Na leo pia tunapita nayo taarifa ambayo imetokea jana. Kwa siku tatu matukio mawili haya.
Tatu.
Kwa tuwe makini bana. Ingawaje wanasema ajali haina kinga.
Sawa bwana. Haina kinga, lakini unaweza ukachukua tahadhari za hapa na pale. Bilevo Ba amekuwa kisiki.
Kisiki gani tena?
Nimeona Mwananchi wameandika hivyo kwenye kuzuia kesi. Unajua kuna kesi imefunguliwa Tulizungumza siku ile hapa kwamba kuna kesi imefunguliwa ya kupinga mchakato mzima wa yeye kuwa mbunge.
Baba, ile ya Kigoma ile. Ndio.
Kupinga ule mchakato wa uchaguzi ule kwenye eneo lile.
Si ndio ile waliandika kwamba wapiga kura Kigoma wameenda mahakamani kufungua kesi.
Wapiga kura Kigoma wamefungua kesi. Sasa upande wa B Level Bar ulienda kuzuia kwamba hii kesi haina mashiko, iishie hapa hapa, kwamba isisikilizwe.
Kuweka pingamizi.
Yaani walitaka kutumia lugha ya mtaani kuizima.
Yaani mzigo uzimike.
Mzigo utakuwa uzimike.
Yaani mbona bila baba anaandaa biriani?
Hala.
Lakini mahakama imesema bwana huu mzigo uanze.
Kwa hiyo wakati yeye anaandaa biliani kule huku
Na kesi ameshinda.
Mahakama imesema huu mzigo uanze kusikilizwa, kwamba kesi ina mashiko, ilivyowasilishwa ina vielelezo vyote vya kutosha kuwa kesi, kwa hiyo mzigo uanze.
kusikilizwa sasa. Jambo liko mahakamani, lakini ikitokea mjomba pap.
Biriani tule kwanza. Tule kwanza afu tujadili. Biriani mimi naona, yani kwa nawaambia tu mimi ni mkazi wa Mwandiga, watu ambao wafahamu. Nimezaliwa pale na kwenye biriani nitakuwepo.
Mwandiga.
Mimi Mwandiga nimezaliwa kwa pembeni pale.
Au kwa pembeni. Mimi kule kama unaelekea Gombe kule.
Kwa kwenye biriani
Mwandika.
mimi ni mkazi wa Mwandiga.
Oh, mkazi wa Mwandiga. Mimi kama unaelekea Gombe. Si ndio hiyo hiyo Kigoma hiyo. Sasa kwa hiyo mjomba, ule mzigo ukawa umefanikiwa.
Kwa hiyo kesi itaanza kusikilizwa.
Nitaka kusikiliza.
Sawa. Ndio nasema mzigo kaanza kusikilizwa. Umeenda wa.
Inakuwa wa.
Acha bana. Kwa mzigo utakuja kuwa wa.
Inakuwa wa.
Kwa kule tena watu inabidi wafanye wa.
Wa. Kama itatokea.
Ndio maana tunasema jambo lipo huko.
Sasa bwana, jana nilikuwa namwangalia waziri, sasa hivi tuna waziri wetu na ni muhimu sana kufuatilia na kuyazungumza. Waziri wetu wa vijana. Bwana Nanauka, mheshimiwa huyu Joel, jana alikuwa akizungumza na katika mazungumzo yake nilimnukuu akitaja mambo ambayo yeye sasa kama waziri amegundua yanasababisha vijana kuwa na chuki.
Ndio Joel Arthur.
Anasema siri ya chuki kwa vijana. Waziri ataja mambo mazito yanayowasukuma kukosa uzalendo kwa nchi yao, aja na falsafa kuu tatu wizarani anazoamini zitakuwa mwarobaini wa kutatua tatizo. Moja kati alichokizungumza wakati namsikiliza jana, anasema vijana hawasikilizwi. Na ndio maana wizara yake imekuja kwa ajili ya kazi hiyo.
Hawasikilizwi.
Yaani
Anasema moja kati ya kitu ambacho amegundua, anasema walikuwa hawachukuliwi wanachokizungumza kina mantiki.
vijana wasikilizwe.
Yaani unamsikiliza unasema kijana tu damu inachemka huyu, achana naye.
Sasa jomba, nani wa kuwasikiliza vijana? Nani wa kuwasikiliza vijana?
Sasa si ndo kaja? Zile kaja. Kimnukuu hapa anasema hali hii imechangia vijana wengi wengine kujiingiza katika vitendo vinavyohatarisha usalama wa jamii, yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya, wizi na tabia nyingine ambazo hazina faida. Ukitaka kuisoma hiyo unaweza ukaenda kwenye Nipashe au kwenye mitandao, hata kwenye wizara yao pia nimeona wanaposti sana kuhusiana na hii na kauli zake. Unaweza ukaenda ukajisomea huko.
Vijana hawasikilizwi.
Vijana wasikilize.
Naye sikapita kazunguka.
Kazunguka.
Ila sina hakika kama mikoa yote, lakini amezunguka.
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 Mimi nilikutana naye.
Amezunguka sana.
Ambaye nilikutana naye.
Utaona.
Sawa, haina shida ndugu zangu.
Mbona angalia mimi? Huyu jamaa vipi? Mimi naomba nimekutana naye Mbeya. Eti haina shida, haina shida nini?
Sasa nimesema vijana hawasikilizwi.
Tuondoke bwana mjomba bwana.
Wana ukatili umehamia kwa wanaume. Naona taarifa hapa bwana. Sema wanatendewa yafuatayo: wanadhalilishwa, wanatishwa, kunyanyaswa kihisia, kudhoofishwa kiuamuzi ndani ya uhusiano wa kifamilia.
Nimeona 1 2 3 4.
Kweli kabisa.
Mjomba, juzi nimeona kama sikosei Iringa, taarifa, kuna moja taarifa kwenye mtandao wakisema kwamba Iringa wanaomba msaada. Wanaume wa Iringa wanaomba msaada baada ya kukutana na vipigo kwa wake zao. Umeona? Hasa leo unakutana na hiyo tena kwamba wanaume sasa hivi ukatili umehamia kwa wanaume.
Ukatili umehamia kwa wanaume.
Kuna haja kuitishana kikao cha pamoja wanaume tujadili.
Na wanaume wakipigwa hawasemi, wanakaa kimya. Yaani mtei hapa anapigwa
Sana.
Kija nasema nilipata ajali.
chumbani.
Kija hapa kavimba kinundu.
Umevimba jicho. Usiku mbu bwana aling'ata.
Sasa kuna bora upigwe, kuna mtu ile anasemwa.
I say.
Unasema usiku kucha.
Unasema ile mpaka watamani kuondoka.
Alafu unafananishwa na mwanaume mwenzako.
Sasa hiyo ndio mbaya. Hiyo kufananishana.
Unajua huo ndio ukatili mkubwa wa kihisia.
Kaka, hiyo hatari sana. Oh, muone Mtei.
Kafanikiwa.
Kafanikiwa mzo gari hiyo hapo sio.
Mwaka unaisha huo.
Anakaa kwake.
Yaani kwa kauli nyepesi akisema hivyo, kwa kauli nyepesi kabisa. Sisi ambao tumesoma Malaysia, kwa nyepesi anasema akija vizuri naondoka naye. Kwa kauli nyepesi.
Nakubaliana na wewe mjomba.
Akikwambia kwamba umuoni mwenzako anafanikiwa, kwa kauli nyepesi anamaanisha kwamba huyu akijipanga vizuri, akija vizuri kwa mashambulizi ya kutosha, naondoka.
Maana yake huyo rafiki yako akaenda pale kwa mashambulizi, anaongo. Ni kweli.
Ndo tafsiri.
Ndo tafsiri. Ni kweli, nakubaliana na mjomba. Wewe umesoma Malaysia, mimi nimesoma Malaysia kwa mbele kidogo.
Kwa mbele yake kote wanafundisha syllabus moja.
Syllabus moja. Ukiona mwanamke wako, mpenzi wako, sio kumsifia tu mjomba.
Anamsifia mwenzako kwa kuponda wewe, anakulinganisha na mwenzako.
Yani anakusema wewe kwa kupitia mwenzio.
Jua huyo mwenzio ana nafasi nyepesi zaidi akiwekeza nguvu.
Ya kuchukua jimbo. Anachukua jimbo. Kama mko kwenye ndoa kidogo unaweza ukasali.
Dakika mbili.
Lakini hamko kwenye ndoa.
Dakika mbili tu.
Hey.
Na usiombe huyo anayetolewa mfano akajua kwamba sasa kumbe mke wake mchungu au mpenzi wake mchungu anakubali aso zangu, ananitolea mfano kwenye ugomvi wake huko.
Mama yangu ananitolea mifano. We.
Wakiwa chumbani.
We.
Imeisha. Hiyo imeisha hiyo.
Imekulamba hiyo. Mjomba.
Bwana Mwigulu ataka haki ajira 12,000, aonya upendeleo, atoa agizo bima ya afya kwa wote, anusa hujuma fedha za miradi, ahimiza kulinda amani.
Ndio. Sawa. Ndio.
Jua hii swala la ajira, masuala ya upendeleo hili wakati mwingine limekuwa ndio hisia kubwa pia ya vijana.
Jambo la msingi.
Yes.
Tumekuwa tukiamini, ukiwa na vijana wengi kwenye mijadala huko vijiweni wanaamini kwamba matangazo mengi ya ajira yanakuja ili
Ni kweli ajira.
Nafasi za kujuana.
kupitisha hilo jambo liwe lilifanyika kisheria.
Washaandaa watu wao.
Unasikia wewe kama hujaandaliwa basi wewe nenda tukakae pale ongeza idadi, lakini wenzako
Una connection.
Hasa cha ajabu unakuta mtu anasema hivyo, yeye mwenyewe hajaomba hata kwenye mfumo.
Hata kuna mfumo.
ndio.
Believe on me brothers.
Hajajisajili.
Lakini anazungumza.
Anazungumza ili kuendelea kuweka tu yale ambayo nani.
Kwa hiyo Mwigulu ameonya kama yapo yanayofanyika ya upendeleo, ameonya kwamba yasiwepo.
Sasa waziri mkuu, ile ishu ya rushwa ile na ile tume maalum ile vipi? Ile ya kuchunguza mali za viongozi ama wale ambao
Ndio.
Mtumishi wa umma.
watumishi wa umma ile.
Mtumishi wa umma.
Ile sasa washaanza wanaanza kufuatilia kujaji.
Yani tamani niwe naendelea kuisikia.
Mara kwa mara. Pate update.
Yani update yani mpaka bwana tayari imeundwa, imefanikiwa, imeanza kufuatilia mali za watu.
Imefanikiwa.
Tusikie bwana kuna mtu fulani kashaekwa kwenye kikaango, tunaangaa mali zake. Si kwa ubaya. Lakini
Tutafuatilia tujue wamefikia wapi.
alitrend pia jana, alikuwa akiwagusia wasanii.
Jana pia Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, unajua kwenye mitandao huko kuna trending ya kuwabagaza wasanii.
Wasanii.
Tumia neno sahihi, kuwabagaza, kama anavyosema ndugu yetu nani, waziri wa habari anatumia sana neno hili kuwabagaza wasanii. Na jana Waziri Mkuu Nchemba alikuwa akijaribu kuuliza kama maswali kwamba ni sahihi msanii akionekana kwenye jukwaa fulani la chama fulani atengwe na chama kingine wakati yupo kazini, ni ajira
Kuna maswali fulani la wakati uko kazini
Hiyo ndio ajira yake.
yake, ni ajira yake.
amepeleka pale kipaji.
Sasa wapo wanaomjibu pia, ukipita huko kwenye mitandao huko wanamjibu pia, wapo wanaomjibu kwamba watu hawabagazi wasanii kupata ajira, wanabagaza wasanii kutowasikiliza mashabiki zao.
Hapa penyewe YouTube kuna mtu kamjibu hapa.
Kwa hiyo kuna mjadala huo kwamba
Unaendelea.
Kuna nini?
msanii anatakiwa aishie wapi anapopewa ajira na taasisi fulani.
Kuna hoja, kwa mfano mjadala ambao unaendelea, kuna hoja kwamba kwa nini huyu msanii ameenda kwenye jukwaa hili? Kwa mfano, kuna hizo hoja. Kwa nini ameenda kwenye jukwaa hili hapo? Na kwa nini sio kwenye jukwaa lile? Au kwa nini msanii huyu anaonekana kwenye jukwaa hili kila siku kuliko jukwaa hili hapa?
Ndio.
Sasa kwa mfano, kuna kampeni chama kinatafuta influencer
Sawa.
Ili kuongeza namba ya watu,
kwa lengo la kuweza no, nisikize kwanza.
Sawa, tunakubali, tumekubali. Wewe endelea kuchambua, tumekubali, Tunakusikiliza.
kuongeza mashabiki.
Kwenye kampeni unatafuta influencer kwa lengo la kuweza kuinfluence zile sera zako.
Sawa.
Lakini vile vile ni kwamba huyu msanii Huyu msanii ukiacha usanii wake, lakini yeye ni mwananchi wa kawaida.
Ndio. Wa kawaida.
Kwa hiyo anaweza kuamini katika mlengo ambaye anautaka.
Sawa, tukatai.
Sawa? Lakini vyama kutumia wasanii sio Tanzania.
Sawa, tunakubali.
Sawa, Trump alitumia wasanii, Kamala alitumia, paka Putin, sikiliza, paka Putin alitumia nini wasanii.
Hapa Nairobi tu alitumia. Sawa.
Kwa wasanii ni sehemu ya mfumo wa kisiasa.
Lakini hukuti nyomi, sio? Tukubaliane.
Ukute nyomi vipi?
Kwamba kama umemtaja nani? Kamala, umemtaja nani? Trump.
Yani Kamara, umesikia? Yani msanii anasema mimi na muendorse Kamara. Unajua kuna jamii za kidemokrasia.
Yaani mimi ninachokuelewa nimalizie.
Naomba ngoja kwanza.
Ngoja tumalizie.
Hoja ya watu wanaobishana na kauli ya waziri ni kuhusu swali lipo kwamba msanii anatakiwa aishie wapi anapopewa ajira na taasisi fulani au chama fulani.
Mimi nimalizie. Aishie wapi?
Kwa mfano, Chungu na biashara yako ya kuuza maji, ukanichukua mimi kama msanii nikupigie promo kampuni yako ya kuuza maji, natakiwa niende mpaka wapi?
Unatangaza maji.
Niwe shabiki yako ama nifanye hiyo kazi afu mtu anayekunywa maji mengine nisimsikilize kabisa au niendelee kumsikiliza lakini na promote maji yako?
Afanye kazi ya maji kubrandi. Alafu kingine, by the way lazima ujue wewe una mashabiki wa namna gani. Si unaelewa vizuri? Wewe si mchezaji mpira mchungu? Si unaelewa vizuri? Tena huko mbali, wewe si msanii? Una watu wa aina gani nyuma yako? Wakati una select hicho unachokitaka, mimi A, yule B. Kwa kama ukipewa kazi, kapige kazi, utaishia wapi? Utajua wewe, ili usimtenge yule.
Ila usimtenge huyu.
Kuna hiyo kuna kitu hapo umekizungumza.
Huyu akiwa na shida pia unatakiwa umsikilize.
Ni kweli kwamba wasanii wana watu ambao wanaamini kuna milengo tofauti.
Wana watu tofauti makundi yao.
Kama vile ambavyo unavyoenda kanisani au msikitini, si ndio?
Ndio.
Yaani wewe padri au mchungaji au shehe, watu wanakuja kwenye nyumba za ibada wanaamini kuna itikadi zao. Si ndio?
Ewa.
Kuna itikadi zao. Kwa wewe usionyeshe mlengo.
Kwamba huyu ana vyama vyake. Usionyeshe mlengo.
Si ndio? Hubiri zako dini, hubiri zako imani, mambo yaendelee.
Kausha kimya.
Lakini sasa kwa huyu msanii ambaye kazi yake ni kuburudisha, sawa, anapokaa kwenye jukwaa, maana ni kwamba kwa mfano atatunga nyimbo ambayo inaendana na muktadha kuweza kuwashawishi wale watu.
Sawa, utaishia wapi?
Sasa hoja ya kumchukia msanii na kuwa haina mantiki kwa sababu msanii amepewa kazi ya kutunga nyimbo. Wewe mfuasi.
Unajua mimi naomba unielewe mchungu na mjomba.
Naomba nimalizie.
Mimi siamini kwamba chuki ipo, hakuna hiyo issue kwamba mtu anachukia kwa sababu fulani katunga nyimbo.
Ushawahi kusikia,
Mimi naamini ni ya zaidi yanayofanywa baada ya kazi.
labda nikuulize, labda tufunge na hili swali tu. Kwenye ukuaji wetu wote tuliwahi kusikia mjadala kama huu wakati wa enzi za Captain Komba, ambaye alikuwa ni king,
Uko nyuma. Sasa kumekucha.
Azikuwepo.
ambaye alikuwa ni mwimbaji kweli kweli wa Chama cha
Mwimbaji.
Mwimbaji wa Chama cha Mapinduzi hakuwepo.
Mapinduzi, lakini hakuwahi kutokea mjadala wa kumchukia Komba kitaifa.
Azikuwepo. Azikuwepo. Azikuwepo.
Zaidi utasikia ndo kwanza alikuwa yule mzee bwana safi sana.
Mzee safi sana yule.
Azikuwepo.
Basi tubaki na hili swali kwamba huenda labda kuna kitu ambacho wanazidisha ambacho wananchi wamegundua kwamba hiki sio kufanya, sio ajira, yani ni zaidi ya ajira, sio tena kuimba jukwaani.
Kwa nini sasa? Ndio hiyo nakwambia mimi. Sio kwenye sio tena kuimba jukwaani la.
Mimi nafikiri mtazamo hasi tu.
Yaani watu wanaamini sio tena kuimba jukwaani.
Kwa sababu
Jukwaani.
Watu wanafanya zaidi ya
Kwa mfano wananchi wanavyosema
kuna kampeni zikishaisha, kuna jamii ambayo imekomaa kidiplomasia, kidemokrasia. Kampeni zikishaisha, mnafunga yote,
mnafunga yote hayo, mnaachana nayo.
Kwa mfano wananchi wanahoji kwamba kuna baadhi ya mambo yanatokea sasa baada ya zile kampeni yanayohusu wananchi wote, lakini
mnaachana nayo yote.
Vipi?
wewe unanyamaza sasa, lakini na wewe pia ni wananchi wako
Kuna wasanii ambao wanatunga nyimbo ambazo zinaendana na hii muktadha hizo issue.
ambao ni wachache mchungu.
Nani? Anyway, sisi tuliachie hapo.
Situondoke bana.
Mimi naitwa John Lupokela bana.
Mimi ni Exaudi Mtemi, Saka Habari.
Na tuko na Godfrey Mchungu, tunarudi.